Gani ambayo inaongoza? Jamani, saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama inaongoza kwa kiwango, inaongoza pia kwa vifo. Yaani tuna morbidity na mortality. Tuna wengi, nadhani takriban 34% ya kina mama wenye saratani, 34% wana saratani ya shingo ya kizazi. Na hii ni saratani ambayo inaweza kuzuilika kwa kupitia chanjo, inaweza kugundulika mapema kwa kupitia screening na ugunduzi wa utambuzi wa mapema, na ni saratani ambayo ukija katika hatua ya kwanza na ya pili unatibika, unapona kwa 100%. Ni saratani ambayo ninauma na mimi binafsi kama mtaalam katika hii eneo ninaumia sana ninapompoteza mama kwa saratani ya shingo ya kizazi, ambayo najua kabisa kwamba tungeweza tukaizuia kwa kinga nani, kwa chanjo, tungeweza tukafanya screening tukatambua mapema na kutoa matibabu. Afadhali nimpoteze kwa saratani ya ini. Nisasema anyway, pengine kusingekuwa na makubwa sana ya kufanya katika hili, lakini saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kina mama saratani ya shingo ya kizazi, halafu inakuja saratani ya matiti ambayo takriban 10% nayo pia inachangia, nadhani inashika namba pili. Lakini sasa kuna saratani ya utumbo mpana, colonic cancer, nayo sasa hivi imeongezeka kote kwa kina mama na kwa kina baba. Halafu kuna saratani ya koo la chakula, halafu tunaweza tukasema na nyinginezo. Of course kwa wanaume saratani ya tezi dume pia tusisahau, iko pale. Maeneo makuu ya uwekezaji ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi katika kupanua huduma zetu ni maeneo yafuatayo. Tumejenga kituo cha saratani Mbeya ambacho kiko katika hatua za mwisho sasa hivi. Tunatarajia kwamba by Desemba kitakuwa kimekamilika na mpaka ikifika Juni mwakani kitakuwa kimeanza kazi. Serikali imewekeza zaidi ya bilioni 11 katika kituo, katika ujenzi tu, na pengine itatumia karibu bilioni 10 kwa ajili ya vifaa tiba. Lengo ni kusogeza huduma karibu na wananchi ambao wanatoka mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini pamoja na nchi za jirani kama Malawi, Zambia pamoja na DRC, ambayo yote hiyo itasaidia kupromoti ile tiba utalii. Serikali imeweka PET scan yenye thamani ya takriban bilioni 19 na kitu, karibu bilioni 20. Hiki kipimo kina uwezo wa kugundua saratani katika hatua za awali kabisa. Na maana yake ni kwamba ni nini? Ukigundua katika hatua za awali na kujua iko katika hatua gani, kwamba unaweza ukampa mgonjwa matibabu ya kumponesha. Kwa hiyo ni kipimo ambacho ni very sensitive, ni kipimo ambacho ni very modern, na wote huu ni uwekezaji ambao umetokea katika hili awamu ya sita. Na lengo lake ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wanatibiwa kwa uhakika. Yaani tiba inatolewa wakati unahakikisha kwamba ninachokifanya hapa ni sahihi. Kipo hapa, sel za saratani ziko hapa, kwa hiyo nazitarget. PET scan imekuonyesha ugonjwa umefika hapa, kwa hiyo una target. Kwa hiyo saratani, niwaambie ukweli, sio ugonjwa rahisi kutibu, sio malaria ambao utakunywa dozi leo, kesho na kesho kutwa umemaliza. Na ndio maana tunataka kuwekeza kwenye kinga, tunataka kuwekeza kwenye utambuzi wa mapema, kwa sababu kadiri ya jinsi ambavyo inavyokuwa kubwa ndio matibabu yake yanavyozidi kuwa complicated na expensive. Kuna nyingine zinatokea bila visababishi. Unaweza hata usiwe na hizo tabia hatarishi, tunasema ni Mwenyezi Mungu ametaka, amekuwa kun fayakun. Hivyo vipo, hutavikwepa. Sasa unapokuwa umeipata katika njia ya namna hiyo, fanye nini? Ufanyiwe screening, ugundulike mapema uweze kutibiwa, kwa sababu gharama zake ni kubwa. Lakini pamoja na hiyo, serikali inachukua takriban 90% ya gharama kwa wagonjwa pale Ocean Road. Serikali ndio inalipia. Tiba ya mionzi ya muda wa wiki 6 ya shingo ya kizazi ina karibu shilingi milioni 5. 5 million kama unalipia. Lakini wagonjwa wanachangia shilingi 100,000 tu. Ina maana milioni 4 na laki 9 ni serikali ndio inakulipia.